Oye! Mama mtoto. CCM oye! Mimi binafsi kwa majina naitwa Agnes Marwa, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Niseme kwanza nimeamua kuandaa sherehe au shughuli ya bonanza.
Ndio.
Hii ni shughuli ambayo haitaishia wilaya hii.
Ndio.
Hii inaitwa Samia Rede Cup.
Ndio.
Na kwa sababu ni mchezo ambao wengi wao watakuwa ni wakina mama. Tukasema hapana, lazima tuwatangulize wakina baba mbele kwanza waanzishe, alafu sisi tumalizie. Hii Samia Rede Cup tumeiandaa kwa madhumuni ya kuimarisha michezo, lakini kama mnavyojua michezo ni furaha, lakini pia michezo ni ajira. Na kikubwa hapa nimekuja mimi, amenituma mama yetu Samia Suluhu Hassan nije kuwasalimia na nyinyi mjue kwamba sisi tupo, serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo kazini. Naamini kabisa Mama Samia hawezi kufika kila tawi, au sio jamani? Atafika kiwilaya, atafika kwenye kata, lakini huku matawini tupo sisi wawakilishi wake, na ndio maana amenituma mimi nije huku. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ninamwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Na amenipa zawadi nyingi. Chezea Samia wewe. Nani anataka kucheza na Samia? Nani kama Samia? Na ndio maana leo nimekuja hapa ili kusudi mjue Samia yupo. Samia anawapenda sana. Samia anawatambua, anatambua uwepo wenu. Samia anatambua uwepo wa vijana. Samia anatambua uwepo wa wakina mama, lakini wakina baba, wazee, malika yote. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu zangu wa Kinyamanyori, Mwenyezi Mungu awabariki sana, lakini nimpongeze sana ndugu yetu, dada yetu Diwani Jembe sana, Diwani Farida. Huyu diwani jamani ni msumbufu sana, ni msumbufu sana. Nafikiri mmeshaniona katika kata hii mara kwa mara, au sio jamani? Nikikaa tu ananiambia, Mheshimiwa Nyoni, unawahi kufika kabisa katani kwetu, twende tena. Mnataka nini jamani zaidi ya kuwa diwani kama huyu mwanamama machachari? Na kwa sababu mama yetu Samia Suluhu Hassan kasema tuwape nguvu na kuwatia joto viongozi wanawake, na ndio maana mimi hapa nakuja sana sana na sana. Utaniandalia sehemu nyingine, sawa eh? Sio hapa tu, sehemu nyingine tena naomba utaniandalia tena bonanza, nitakuja. Samia Red Cup inaendelea kwenye matawi yote katika mkoa mzima wa Mara. Kwa hiyo mimi kwa upendeleo zaidi kwa hao madiwani wanawake nitaenda kwenye vijiji vyote, na yote ni kwa ajili ya kuchochea maendeleo, lakini kusema yale ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan kayatekeleza kwa kipindi chake hiki kifupi na kwa mapenzi mema aliyonayo na Watanzania na wananchi wa mkoa wa Mara, lakini wanatarime. Ndio maana akaniambia, binti yangu, tafadhali sana nenda kawaone vijana wa Kinyamanyori, kawaone kina mama wa Kinyamanyori, hakuna kulala. Nafikiri bunge tumemaliza juzi, au sio jamani? Lakini mimi leo nimetia timu, inamaanisha kwamba leo singekuwa njiani, lakini mimi nishatia timu, au sio? Samia oye! Lakini mheshimiwa wetu mbunge Kibaki, mbunge Jembe anawasalimia sana. Kama mnavyojua majukumu ya kibunge huwa tunagawana huku na huku. Yule ni mbunge ambaye ni mchapakazi, ni mbunge ambaye mpenda watu, mpenda maendeleo. Naamini kabisa mnamjua kabisa mbunge wetu, au sio jamani? Kibaki oye! Vijana mnanikatisha tamaa jamani, kwani Kibaki hamjui? Kibaki oye! Kusikia sauti zenu sijazisikia. Kibaki oye! Samia oye! Samia safi! Agnes je? Kwa hiyo mimi leo nimekuja hapa, kuna zawadi za kumwaga. Kama kawaida, mimi nikikanyaga sehemu lazima dhahabu itoke, au sio? Leo lazima kilie kitu, au sio? Kenya Manyoni oye! Leo mimi niko hapa kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Leo mgodi lazima uteme, leo lazima kieleweke. Chezeni vijana, mimi niko kwa ajili yenu vijana oye! Sina mengi zaidi ya hayo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. CCM tupo kwa ajili yenu.
Tupo kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mtakaponirudishia ndugu yangu mitano tena, mtakuwa mnaniona hapa mara kwa mara, na Mama Samia akirudi tena, alafu akanichagua tena mimi kama mbunge, jamani, tutakaukaje tena hapa? Kwa hiyo hii ya leo ndogo, mimi nasema nitarudi tena kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Piga makofi kwenu nyinyi.